Vijana ndivyo walivyo, anakuja kwako mpole, haya, I love you, moyo wangu wote amekupa wewe. Unafikiria kweli. Anakuja binti mwingine naye anasema moyo wangu. Sasa huyu kijana ana mioyo mingapi? Anawachezea, anawagonganisha, anawavuruga, mwisho anakuharibia maisha. Ndio unaanza kulia, mchungaji niombee nini? Yameharibu. Kwa nini? Nilimpa moyo wangu. Unampa mtu. Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Sasa huo uliompa huyu uliutoa wapi? Wakati wote ulimpa Mungu. Nikiwasema vijana wa kiume sina maana tu vijana tu wa kike ndio tutakatifu. Tuko ambacho na wenyewe ni tujini mtu. Ni tujini material. Tunafanya kazi tu, kana kuja kwako, kana kukomba hela na nini. Wazazi wake wanamlipia fees, lakini kanataka na wewe ulipe fees. Unaenda unaiba redio ya wazazi wako, unauza ukape hela. Unauza hiki ukape hela. Kwani huyo ni mtoto wako? Niliwaambia mimi, hata kama nasema wewe ni my fiancé, mwambie sawa, ila kusomeshwa na wazazi wako, kusukwa na wazazi wako. Unataka kwenda saruni, muombe baba yako. Ah, no, pastor, you know, love is so powerful. Okay. Okay. Msomeshe tu, mgharamie. Siku atakapochukuliwa na wenye nazo, ndio unaanza sasa, alikula hela yangu, alikuwa anakula mafea, alikuwa anakula nini? Si ulikuwa lijinga? Ulilishaje mtoto wa watu? We mwenyewe unalishwa na wazazi, na we unajifanya na wewe sponsor. Sponsor wakati wazazi wako unawapiga mizinga. Mnafahamu mizinga? Zile nani za uongo. Baba, chuoni kuna mchango, kumbe kuna kabinti ndio mchango. Mna dhambi nyie vijana. Baba yako anauza mbuzi, anauza kondoo, anafikiri kweli mtoto wangu yuko shule, anateseka. Kumbe kuna kaka mudada kamekukamata kana kunyonya damu kama kajini. Mwangalie kijana wa kiume uliye karibu naye. Ukiona amesikitika, ana kajini kake. Ana kajini kake kanako munyonya. Kananyonya damu mpaka anashindwa kwa anaiba vitu vya wazee. Anatunga hata uongo. Father, sasa tunaenda field. Kwa hiyo amesema tuchange 30,000. Kumbe field ni aka. Ndo kanakula field yake. Ishi kwenye future. Ya pili ambayo